Bwana Yesu asifiwe. Peoples, ndugu zangu, mimi naitwa Ezekia Wenje. Nimezaliwa miaka 46 iliyopita kwenye kijiji kimoja kidogo panaitwa Michire. Babangu Mzee Wenje alikuwa ni mkulima na mfugaji. Alitufundisha kufanya kazi kwa bidii, kuwa mnyenyekevu, kuwa msikivu. Usiku wa leo ninaposimama hapa mbele ya mamia ya wanachadema kwenye ukumbi huu na maelfu ya wanachadema wanaotusikiliza na Watanzania, ningetamani kwenye maisha yangu mzee angeniona leo kwenye jukwaa ili aone utukufu wa Mungu katika maisha yangu. Ndugu zangu, nimesimama hapa jioni ya leo nikitambua kwamba safari ya ukombozi iliyopelekea waasisi wa chama chetu kuanzisha hiki chama, safari bado ni ndefu. Natambua kazi kubwa imefanyika kwa miaka hii 32. Waliweka matofali. Leo tunasimama kwenye mabega yao ili kuona mbali. Ndugu zangu, nimekuja mbele yenu usiku wa leo kwa unyenyekevu mkubwa kuja kuomba kura ili niwe makamu mwenyekiti wa chama chetu. Mimi Ezekia Dibogo Wenje nimekuwa mbunge wa jimbo la Nyamagana Mwanza mjini. Nimekuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu katika vipindi tofauti. Nimeongoza kamati ndogo nyingi za kamati kuu. Lakini leo ninaposimama hapa, kikubwa ninachojivunia kuliko vyote ni kwamba kamati niliyoongoza ndio iliyowezesha kununua jengo jipya la makao makuu ya chama chetu iliyoko Mikocheni. Ndugu zangu, natambua kwamba safari bado ni ndefu na kazi bado ni kubwa mbele. Natambua kwenye chama chetu kila mtu ana makovu, kila mtu ana mchango, kila mtu ana jasho na damu katika chama chetu. Na ndio maana leo unaposikia story ya kina George Sanga waliokaa gerezani kwa miaka zaidi ya 4, wanaelekea miaka 5 kwa sababu ya kupigania haki katika taifa letu. Hii ni ishara na dhahiri kwamba bado tuna kazi kubwa ya kufanya kusonga mbele. Kazi ya makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ni kuwa msaidizi mkuu wa mwenyekiti wa chama. Kazi nyingine ya makamu mwenyekiti wa chama chetu ni kuwa mwenyekiti wa kamati ya maadili. Uwe makamu mwenyekiti ambaye kama mwenyekiti hayupo utaweza kufanya shughuli zote za mwenyekiti. Uwe makamu ambaye mwenyekiti anaweza akakutuma kumwakilisha katika shughuli zote za kichama. Ndugu zangu, kwa uzoefu wangu nilionayo kwenye chama, nipo ndani ya chama chetu kwa zaidi ya miaka 15 nikihudumu kwenye kamati kuu ya chama chetu. Ninao uzoefu ya kutosha kielimu na kikazi ndani ya chama, uzoefu ndani ya chama, kinachofanya niamini kabisa kwamba ninao uwezo wa kuwa makamu mwenyekiti wa chama chetu. Ndugu zangu, naelewa tunazo changamoto nyingi ndani ya chama, nyingi sana ndani ya chama. Tatizo kubwa kubwa kabisa ndani ya chama chetu, lazima tuwe na chama kinachoweza kujiendesha pasipo hata kama tuna ruzuku. Leo kamati kuu ya chama chetu mwezi mmoja uliopita baada ya chaguzi za serikali za mitaa tulitoa tamko tukasema no reforms no election.
Manake ni kwamba kuna hatari ya kutokwenda na kushiriki uchaguzi mkuu ujao bila kuwepo na mabadiliko ya msingi katika sheria ya uchaguzi. Manake ni kwamba tusipoenda kwenye uchaguzi.
Ndugu mgombea, muda wako wa kujieleza umeisha, dakika 5, naambiwa na timekeeper hapa. Kwa hiyo naomba upokee maswali matatu kutoka sasa. Nakwenda mwishoni kabisa, huyo katikati aliyenyanyua kofia yule pale katikati pale upande wa ya wewe hapo, mpelekee pale. Sina safiri safiri jamani, mbona kila